Tumemaliza kwa urahisi. Pointi ya sita ni masail, masala muhimma, ni masala na maswali yanapenda kujitokeza muhimu, yategee masikio yasikie moja moja, kama utaweza kunukulu nukuu, kwa sababu ya maswali ya kupungukia wewe hata kwenye Ramadhani, na huenda ni maswali yananingoja naanza kuyajibu na kupunguza maswali. Walkhitabu biijabi sawm biijabi siyam yashmalu almuqim walmusafir والصحيح والمريض والطاهر والحائض والنفساء والمغمى عليه. Bali penye Allah ametulazimisha kuswaumu watukufu wa Kiislamu Ramadhani, ametulazimisha sote bila ya kumtoa mwenyeji ambaye si msafiri, bila ya kumtoa msafiri, bila ya kumtoa ambaye iko sahihi na afya, bila ya kumtoa mgonjwa, bila ya kumtoa msafi, bila ya kumtoa mwenye hedhi, bila ya kumtoa mwenye nifasi, damu ya uzazi, bila ya kumtoa aliyezimia. Wote wamelazimika kusaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna haulai kulluhum yajibu alayhim as-sawmu fi dhimamihim, hawa wote ni lazima wasaumu, hawa wote deni lipo kwenye kichwa chao cha ya saumu, bihaithu innahum yukhatabuna bisawm liyataqidu wujubahu fi dhimamihim, wote wamezungumziwa kwamba saumu ni lazima kwao, ili wale ambao hawajapata jinsi ya kusaumu wajue kwamba deni lingaliki kwenye kichwa chao. Walazmu ala fi'lihi imma adaan wa imma qada, ili kila mtu aweke azimio la kuswaumu kwa muda wake au kwa kulipa. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, leo tunazungumza masala, kila mtu ajijue. Je, wewe uko msafiri? Je, wewe uko mwenyeji? Je, wewe uko mgonjwa? Je, uko na afya? Uko msafi? Uko na hedhi? Uko na nifasi? Umezimia? Nyote mmelazimika. Ramadhani inakuja, ndio hiyo mbele inapisha hodi, mswaumu. Lakini kuswaumu kwa sampuli mbili, kuna ambao wataswaumu kwa sambamba Ramadhani kwa siku zake, na kuna wengine wataswaumu kwa kuilipa. So mtu aseme mimi niko na hedhi, saumu ya Ramadhani sio kwangu, sio wajibu. Hapana, ni wajibu, lakini ungesema tu siku yako ya kuswaumu haijafika. Faminhum man yukhatabu bisawmi fi nafsi ash-shahri adaan wa huwa as-sahihu al-muqim illa al-haida wan-nufasa. Kuna ambao saumu umelazimika katika mwezi wenyewe unapoadiriki, hasa hasa ule mtu ambaye si msafiri, mtu ambaye ni mwenyeji tena si mgonjwa, ama ambaye ni mwenyeji si msafiri lakini mwenye hedhi na nifasi, huyo hata ilipo hapo hapo, hata ifanya hapo hapo. Wa minhum man yukhatabu bilqada faqat, na kuna wengine wamelazimisha watailipa. Wa huwa alhaidu wanufasau walmaridu alladhi la yaqdiru ala adai sawmi wa yaqdiru alayhi qada'an. Mtu ambaye atailipa amelazimisha kama mwenye hedhi, mwenye nifasi, mgonjwa ambaye hana uwezo wa kuiswaumu, huyo watailipa tu wenyewe. Wa minhum man yukhayyaru baina al-amrayn, na kuna wengine wamechagulishwa, ukitaka uswaumu, ukitaka utalipa. Wa huwa almusafiru walmaridu alladhi yumkinuhu sawmu bimashaqqa min ghairi khawfi talaf. Msafiri umechagulishwa. Kuna baadhi ya watu wanasema msafiri ni haramu kufunga. Hapana, sio haramu. Ukisafiri ukajisikia uko fit, ukajisikia uko strong, unaweza ukaswaumu. Ina neno, unaswaumu. Au mgonjwa ambaye nikifunga siogopi kufa, sio ule ugonjwa ambaye akifunga anaweza kafa, sio ule ugonjwa ambao akifa anaweza akapelekwa hospitalini mautiuti, sio ule ugonjwa ambao akifunga anaweza kapoteza kitu katika mwili, afya ikapotea moja kwa moja isirudi. So huyo anachagulishwa, akitaka anaweza akafunga, akapima, bana, acha nipime kwanza, sawa, haina si mbaya, na akitaka anaweza akaacha. Mfano mtu kama malaria kamempiga, Sijui nitaweza kuswaumu kesho, lakini acha niweke nia nitaswaumu. Au mfano mtu tumbo la kuendesha, sijui kama nitaweza kuswaumu maana nakunywa maji sana, kisha naenda chooni sana. Pima. Au mtu yuko na diabetes, si ile diabetes ya grave sana ambayo hawajamwambia kwamba hiyo kama hauli mambo yataharibika. Pima. Hivyo basi na estoma ambayo ni nyepesi, unajisikia kama uko na nguvu, sawa. Magonjwa kama hayo yote unaweza kupima, unachagulishwa ima kupima au usikilizie. Je, siku nyingine itakuwa ni bora kuliko hii? Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa yuko na diabetes mfano, wanamwambia hasa katika hizi nchi za magharibi, kufuturu saa 2 ya usiku ni wakati mrefu, ni makosa, utakunywa dawa vipi? Acha kuswaumu, utaswaumu kwenye shitaa wakati wa mvua, inakuwa ni kipindi kidogo. Anaruhusiwa ikiwa kama anaogopea maisha yake kuwa hatarini, anaruhusiwa kuacha kuswaumu, ataswaumu wakati ule wa swaumu inakuwa fupi, ikiwa kama anaogopea magonjwa yake yakamweka hatarini. Kwa hiyo kila mtu anajijua kwenye nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basir. Usifanye tu ujanja, usifanye ujanja, wewe mwenyewe unajijua.